Tena kumchagua rais wa tano, na ni rais ambaye anatarajiwa kutajwa wakati wowote baada ya shughuli hizo kukamilika saa 2 zilizopita. Ilianza saa 11, saa 12 kumradhi, asubuhi na kumalizika saa 11 nyakati za jioni. Tunapozungumza hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba shughuli hiyo tayari imeanza kuchukua mkondo tofauti, maana uchaguzi umekamilika kwa sehemu zingine, na lakini kwa upande mwingine unakuta kwamba ile shughuli ya kuanza kuhesabu kura ndio inayoendelea kwa sasa, na sisi tuko hapa katika jumba la kimataifa la mikutano la Mwalimu Julius Nyerere ambako taratibu tunazosikia ni kwamba hapa ndio wanahabari wanatarajiwa kusubiri na kupata tangazo kamili la namna shughuli hiyo inavyoendelea na hatimaye kupewa taarifa kwamba mshindi ni nani.
Mtazamaji, tangu asubuhi tumekuwa tukifuatilia taarifa za namna shughuli ya uchaguzi inavyoendelea hapa nchini Tanzania, hususan katika sehemu ya Dar es Salaam. Hivi sasa tuko katika sehemu ya Kimara Stopover, sehemu ambayo kuanzia asubuhi, amini usiamini, bado hawajashirikishwa katika kutekeleza ile haki yao ya kupiga kura. Na hivi sasa nawasiliana na baadhi ya wenyeji ambao tayari wana vitambulisho vyao, kumaanisha kwamba wao ni wapiga kura, lakini siku hii ya leo hajapiga kura tangu asubuhi. Nitaanza na mama hapa, labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Elini Kware. Nimekuja hapa stopover tangu saa 11. Nimeamka nyumbani, nimeacha shughuli zangu kuja kupiga kura kama haki yangu ya msingi. Lakini tumefika hapa wakaleta karatasi kwanza nusu kama karatasi 200. Tuna watu karibia 9,000 hapa. Tuna vikundi viwili, UDP na hapa stopover mjini.
Yes.
Lakini cha kushangaza tukasema haiwezekani sisi kupiga kura wakati karatasi hakuna za kutosha.
Oh my God.
Walisema kwamba wataenda kutuletea karatasi.
Jamani.
Badala yake tumepata vifaru, magari ya polisi, waandishi wengi wa habari.
Washa washa.
Mpaka ninavyokueleza sasa hivi ni sio ni saa ngapi? Saa 9 nafikiri, saa 10 kasoro.
Saa 11
Hatujapiga kura, tuko hapa tuna hang.
Mumeelezewa labda ni sababu gani hamujashirikishwa katika kupiga kura?
Mpaka sasa hivi hatuna sababu za kuelezewa. Tunaambiwa tusubiri tu, makaratasi yanakuja. Tumebaki tukisubiri mpaka sasa hivi. Amekuja Mnyika mpaka hapa. Amesema tuwe na ustaarabu, tuendelee kusubiri, tutapiga kura. Na sasa hivi tunaendelea kusubiri. Na hapa tunakuelezea kabisa, hatuondoki hapa mpaka kieleweke. Kwa sababu hizi ni haki zetu za msingi za kupiga kura.
mpaka tupige kura. Tunataka tupige kura.
Tunaomba tupige kura. Vichinjio hivi tunavyo.
Vichinjio, kichinjio ninacho mimi.
Tunaomba tupige kura.
Asante sana. Labda nisikize kijana mmoja hapa, labda kwa majina unaitwa nani?
Jina ninaitwa Francis Paul Kimario. Mimi ni Mchaga, lakini tatizo. Kwanza jambo la msingi, Tume ya Taifa haitendi haki kwa mwananchi. Kwa sababu ingelikuwa inatenda haki, ingeleta karatasi mapema za kutosha ili tupige kura kwa muda unaostahiki. Lakini Tume ya Taifa imeonekana kwamba ina ufisadi inautumia, na ndio maana yake karatasi hazijafika mpaka wakati huu na majira tunaozungumza.
Mumeelezewa mataarifa yote kutoka kwa Tume ya Taifa kuhusiana na kucheleweshwa kwa karatasi hizi?
Hatujaelezwa kitu chochote, ila tu tunaambiwa subiri karatasi zinakuja. Ila mpaka sasa hivi hatujaona jibu sahihi linalotakiwa ili sisi tuweze kuondoka katika vituo hivi.
Safi kabisa. Mzee wangu, labda unaelezee kijana pia, kijana mwenzangu, labda tatizo ni lipi hapa na umekuwa hapa tangu saa ngapi?
Hapa mimi nimefika toka saa 11 asubuhi. Mpaka hivi sasa sioni kinachoendelea. Kwa sababu ile muda wa saa 2 tuliambiwa kwamba karatasi zinaletwa, lakini mpaka hivi sasa hata karatasi hizo hazijaletwa na tunaambiwa tuendelee kusubiri. Je, hizo kula tutapiga saa ngapi na muda unakimbia?
Polisi walikuwa hapa, labda walikuwa wanafanya nini hasa?
Polisi walikuwepo hapo, walikuwa wanapita wanaangalia usalama unaendelea vipi, lakini hizo karatasi hazijafika. Badala ya kuleta karatasi tunaona polisi wanakuja. Lengo letu si ni kupiga kura, sio polisi.
Mzee, changamoto gani zingine umekumbana nazo wakati umefika hapa mapema kutaka kushughulika katika zoezi hili la kupiga kura?
Changamoto nilizokutana nazo hapa, kwanza wamekuja pa walemavu, umeona, wamama wajawazito, wazee wameshindishwa juani, umeona, hawana cha kufanya, na sisi vijana pia tukiwepo, umeona. Hatima yake tunaletewa mapolisi hapa na magari ya kuwasha, maji ya kuwasha, lakini hatuone. Na uzuri askari wenyewe wameona kuna amani na hatimaye wameondoka, umeona, na hatujaelezwa chochote hadi sasa hivi ni kwa nini imefika hatua hii hatujapiga kura hadi sasa hivi, na hatujui hatima yetu hadi sasa hivi.
Unaona? Kwa hiyo ningeiomba tume kama tume itueleze ni nini ni sababu ambayo imefanya hadi sasa hivi hatujapiga dini kura.
Safi kabisa. Mtazamaji, basi mambo ni kama hayo katika sehemu hii. Mpaka sasa inaelekea saa 10 kamili, bado hawajashughulika ama hawajahusishwa katika zoezi la kupiga kura kabisa. Kile walichoona hapa ni polisi tu kuletwa. Wao wenyewe wanasisitiza kwamba wataendelea kusisitiza amani, wataendelea kushikilia amani, manake katika sehemu yote ya Dar es Salaam kumekuwa na amani, na wao pia wamesema wataendelea kukaa na amani hadi pale watakapohusishwa katika zoezi hili la kupiga kura. Ali Manzu nikiwa eneo la Dar es Salaam hapa Tanzania.
Na mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa jioni ya leo, na nilishuhudia mwenyewe katika sehemu hiyo ya hapa jijini Dar es Salaam, mojawapo ya maeneo ambayo shughuli za kura zilikuwa zimetatizwa, lakini tuliarifiwa kuanzia mwendo wa saa 10 tume ya uchaguzi nchini Tanzania ilichukua hatua za haraka na kuhakikisha kwamba wameleta vifaa vinavyostahili, na shughuli hiyo ikaanza kuanzia saa 10, kumaanisha hivi sasa ni zoezi ambalo linaloendelea. Mtazamaji, pia kama nilivyokuelezea, tuko katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, niko mimi na kundi zima la KTN pale katika kisiwa cha Zanzibar pia tuko sehemu ya Arusha, tuko sehemu ya Dodoma na vile vile tuko sehemu ya Mwanza, sehemu ya Sirari kama sijakosea, ambapo tutakuwa tukikuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja, na pia wakati mwingine tutakuwa ni wenye kuzinakili vyema na kukutumia hapo ulipo ili upate kuelewa kinachoendelea moja kwa moja. Basi tuelekee katika sehemu ya Zanzibar. Kumbuka sehemu hii ya Tanzania kuna sehemu ambayo ni ya bara na sehemu ya visiwani. Sehemu ya visiwani ni Zanzibar na Pemba, ambao pia wao walishiriki kwenye zoezi la uchaguzi mapema hii leo. Mohamed Ali na taarifa zaidi.
Ni ngome ya upinzani, mahala ambapo tunamsubiri kiongozi wa upinzani Maalim Seif aweze kufika hapa na kupiga kura yake. Unapotazama nyuma yangu ni kwamba wapiga kura wameweza kujitokeza kwa wingi, wadogo kwa wakubwa, kina mama na vijana, kuweza kufanya maamuzi yao ya mwaka huu, maamuzi ambayo wanasema yataleta mabadiliko.
Nataka kuona tunaishi vizuri, sinatosha tukuishi vizuri tu katika nchi, tuwe na usalama, ndio na maisha yaende vizuri, basi inatosha hiyo.
Mambo yote nimeshakamilisha kama yalivyopangwa na utaratibu ulivyopangiliwa. Kwa hiyo hivi sasa nishapiga kura, narudi nyumbani niende nikapumzike.
Mimi nataka mabadiliko ya nchi, tuweze kuenda katika mfumo tutakaopata na sisi maendeleo.
Utakuwa miongoni mwa wale ambao watakubali matokeo ya uchaguzi.
Naam, kama atatangazwa nitakubali
Una ujumbe gani?
ikiwa sahihi.
Sijaona hitilafu yote, mpangilio ni mzuri kama ulivyopangwa.
Nimeweza vile vile kuzungumza na baadhi ya wahudumu wa tume ya uchaguzi hapa Zanzibar na wamenieleza kila kitu kishwari. Walifungua rasmi upigaji kura hapa Zanzibar mwendo wa saa 1 kamili, mahala ambapo wapigaji kura wote wanatakikana kuwa wameanza zoezi hilo. Kwa mujibu wa mfanyikazi mmoja wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ni kwamba zoezi hili litaendelea hadi mwendo wa saa 10 kamili, mahala ambapo vituo vyote vitafungwa, lakini wapo watu watakuwa ndani ya vituo vya kupigia kura ifikiapo hapo mwendo wa saa 10. Tume hiyo itahakikisha basi ya kwamba wote walio ndani wataweza kumaliza kupiga kura, kisha baadaye kura zote zitaanza kuhesabiwa rasmi, na mshindi atatangazwa baada ya zoezi hilo kukamilika kwa mujibu wa sheria za humu nchini.
Mpaka sasa wapigaji kura wangu ndani ya kituo changu hichi cha Mtopepo, jimbo shehia ya uwanja Garagara, wako salama. Unaona mpaka sasa wanaingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa usalama, bila ugomvi, bila tafrani. Wamepanga line, kila mtu anajua utaratibu unavyoenda. Hata na mawakala wetu wameridhika na zoezi zima la kuanza hili la upigishaji kura. Ni siku moja tu zoezi la kupiga kura, isipokuwa maandalizi yanaanza toka siku za nyuma. Ndani ya tume yenyewe tumejitayarisha kuwa makini katika wapigishaji kura wote, wahakikishe kila mtu anapiga kura kwa siku hii, kwa kila kipande kimoja awe anapiga mtu mmoja tu. Hakuna upigishaji kura watu watatu sijui kwa kipande kimoja, kitu hicho hatuwezi kufanya kwa sababu sheria haituruhusu hivyo.
Hata hivyo, vile vile tumeweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wanatetesi na kusema ya kwamba kikosi cha JKU kinafahamika kama Jeshi la Kujenga Uchumi hapa Zanzibar, ambayo ninaweza ilinganisha na ile ya Kenya NYS, ni kwamba wengi wa walioletwa kupiga kura hapa inadaiwa ya kwamba si wenyeji wa hapa, na wenyeji wanasema ya kwamba safari hii wameona idadi hiyo ikiongezeka pakubwa sana. Vile vile mawakala wengine wanaosimamia vyama vyao vya upinzani na vyama vya serikali wameweza kukosa majina yao katika vituo hivi, na bado wahudumu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar wanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa shwari. Hatimaye baada ya kuwasili kiongozi wa upinzani hapa Zanzibar, Maalim Seif anayepigania kiti cha urais kupitia chama cha CUF aliweza kufika na kupiga kura yake. Na pindi tu baada ya kupiga kura, Maalim Seif ambaye anasema tangu mwaka 1995 amekuwa akidhulumiwa, safari hii hatokubali iwapo uchaguzi huu hautakuwa wa haki na ukweli.
Mimi sina wasiwasi wa ushindi. Kama kila siku nilivyosema, ikiwa uchaguzi huu utaendeshwa kwa haki, tutauchagua huru na uwazi, sina wasiwasi. Sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Wananchi watoe maamuzi yao na yaheshimiwe. Sasa ukifanya ghilba hizo, haiwezekani tena ikawa ni uchaguzi huru na wa haki huo. Na hata kama umechaguliwa, hukuchaguliwa na wananchi, umechaguliwa kwa nguvu za dola. Tegemea kama tutathibitisha kwamba uchaguzi huu umekuwa na ghilba, kama ishaanza kutokea, kwa kweli nategemea vipi wanaendesha uchaguzi huu.
Kutoka hapa Zanzibar, katika uwanja wa Garagara Amani, mimi ni Mohamed Ali.
Na mtazamaji, basi ndio hali ilivyokuwa katika sehemu ya Zanzibar kule kisiwani, ambao pia kama nilivyokuelezea walifanya uchaguzi wao hii leo. Awali kidogo mwendo wa saa 9 kama ulivyoona kwenye taarifa ambayo nilikuandalia, ni kwamba kulikuwa na changamoto kidogo za uchaguzi kufanyika katika sehemu ya Kirima pale, ni Kirima Stopover, na uchaguzi wenyewe ulianza kama nilivyokuelezea mwendo wa saa 10. Tuliweza kupatana na msimamizi ama mmoja wa wasimamizi ambaye ni mkurugenzi mkuu katika tume ya uchaguzi hapa nchini Tanzania, na wamekiri kwamba ndio wamekuwa na changamoto za hapa na pale. Hebu pata kusikia.
Dar es Salaam tumepata tatizo kata ya Saranga na maeneo ya Saranga, Kimara B na Kimara Stopover. Watu saizi ndio wanataka kuanza kupiga kura tokea asubuhi, na imetokea kwa sababu ballot paper za kiti cha rais zilikuwa zimeharibiwa, ballot paper za kiti cha wabunge zimeharibiwa, na ballot paper za kiti cha diwani zimeharibiwa, na hata baadhi ya vitutuli na masanduku ya kutumbukizia kura yaliharibiwa, na hata daftari la kudumu la wapiga kura ambayo yangetumika kwenye maeneo hayo yalichanwa chanwa na vijana. Tukia 2010 baadhi ya wadau walisema tusiwe tunatumia walimu au watumishi wa umma kwenda kusimamia upigaji kura, kwamba tutoe matangazo, yeyote mwenye sifa ambayo tunaona sisi zinafaa aweze kuajiriwa. Tukawaajiri katika maeneo hayo kwa niaba mkurugenzi wa halmashauri akawaambia msimamizi wa uchaguzi akaajiri hao vijana. Sasa jana usiku saa 9 wameitwa, wa kwanza wameshapewa fedha zao za zile za kutumikia, wakawa wameitwa sasa wakabidhiwe hivyo vifaa ili wavipeleke kwa Saranga pale na Kimara B pale na Kimara Stopover. Wale vijana wakasema hapana, sisi kiwango cha fedha ambacho umetutupa, na walishasaini mkataba na tume na msimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya tume, na fedha wameshalipa. Wakasema sisi tunataka mtupe shilingi 100,000 moja kila siku, kwa maana leo 100,000 na kesho 100,000. Tukamwambia hatuwezi kuwapa, hata kama tungekosa tuwapa sasa saa 9 usiku tutawapeni kutoka wapi? Vijana wale wakaamua kufanya vurugu. Kwa hiyo kufanya vurugu ni kwamba walivunja baadhi ya maboksi ya kupiga kura, wakapasua baadhi ya maboksi yale ya vitutuli, wakachana madaftari ya kudumu ya wapiga kura, wakachana baadhi ya ballot paper, kwa maana za kiti cha rais, kiti cha mbunge na kiti cha diwani. Ndio maana imekuwa delay katika eneo lile.
Ni kauli ya mkurugenzi wa tume ya uchaguzi hapa nchini Tanzania kwa jina la Ramadhan Kailambi, kama sijakosea hapo, akizungumzia kuhusu tatizo ama matatizo ambayo wamekuwa wakiyapitia. Mtazamaji, hivi sasa basi katika kukamilisha taarifa zetu hapa jijini Dar es Salaam na kupeleka katika sehemu ya Dodoma ambako mwanahabari mwenzangu Francis Otomwa ametuandalia taarifa ya namna zoezi la uchaguzi lilivyoandaliwa na wakazi wa sehemu hiyo.
Ikiwa sasa ni dakika za lala salama katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu hapa Tanzania ili kumtafuta rais wa awamu ya tano. Niko katika kituo cha Matias, moja ya vituo muhimu zaidi katika manispaa ya Dodoma, ambako uchaguzi, ikiwa unaweza kuona nyuma yangu, ni kuwa bado shughuli hii inaendelea. Shughuli ilianza mwendo wa saa 12 na tunaelezwa kuwa kufikia mwendo wa saa 10 kituo kinafaa kuwa kinafungwa, lakini wasimamizi wa mchakato huu wanasema kuwa ikiwa endapo yeyote atapatikana akiwa katika foleni, shughuli hii itaweza kuendelea hadi pale uchaguzi wote utakapokuwa ukikamilika. Tumekuwa tukifuatilia matangazo haya kutoka sehemu mbalimbali, na hapa Dodoma shughuli ni hii hii katika vituo mbalimbali.
Nilikuja asubuhi nikakuta kuna foleni kubwa, ikabidi nirudi, ndo nikaja jioni baada ya kuambiwa na mwanangu kuwa mama, hakuna foleni sasa uje upige.
Kiongozi mchague mwenyewe, usichaguliwe kiongozi. Kiongozi unatakiwa umchague wewe mwenyewe. Sasa akichaguliwa yule usiyempenda utafanyaje?
Na labda kutokana na ushindani mkubwa ambao umeshuhudiwa katika kampeni za Edward Lowassa na John Pombe Magufuli, usalama umeimarishwa katika maeneo mbalimbali, hususan katika mji mkuu huu wa Dodoma, ili kuweza kuhakikisha kuwa hali hii ama uchaguzi huu na mchakato wote unaanza na unakamilika katika hali ya shwari kabisa.
Hapa nimefika kwenye saa 8 kutokana na shughuli zangu, na tunategemea kwamba uchaguzi uwe mzuri, uendelee vizuri, usalama uendelee.
Na jamvi litakapokuwa linafungwa hapa katika mchakato huu ama hapa katika majira ya saa 10, la kuangaziwa zaidi itakuwa ni ikiwa Watanzania wataweza kuzingatia ile amri ya mahakama ya mita 200. Tutakumbuka kuwa mahakama mjini Dar es Salaam iliweza kutoa amri kuwa mita 200 baada ya kupiga kura, wanaopiga kura wanafaa kuelekea manyumbani, na ni suala ambalo tutakuwa tunaliangazia ikiwa amri hii itazingatiwe, ukizingatia kuwa upinzani ulikuwa umewashauri wafuasi wao kuwa baada ya kupiga kura waketi katika vituo vya upigaji kura kuhakikisha kuwa wanachunga kura zao. Ni suala ambalo bila shaka tutakuwa tunalifuatilia kwa kina.
Maoni yangu, ingekuwa vizuri sana tungechunga kura zetu, kwa sababu tunajua serikali iliyopo ni serikali ambayo yenye mbinu nyingi, umeona. Ni vizuri tungechunga kura zetu, lakini kwa kuwa wametoa maoni tusiwepo, hatuna budi kufuata sheria zao, kwa sababu tunajiepusha ili kukaa mbali na hiyo sheria walizotoa.
Ikiwa sasa ni wasaa wa kubaini mbivu na mbichi, ni tathmini ya kina ambayo tutakuwa tunakupatia hapa KTN News. Jina langu ni Francis Ontomwa.
Na mtazamaji, basi ndivyo taswira kamili kutoka hapa nchini Tanzania kuhusiana na swala zima la uchaguzi, uchaguzi ambao umekamilika kama nilivyokuelezea saa 2 zilizopita, na kinachoendelea sasa ni hesabu ya kura, huku tukisubiri majibu kamili, majibu ambayo yamehakikishwa na tume ya uchaguzi hapa nchini Tanzania, na tutakuwa ni wenye kukuletea matokeo hayo hadi pale yatakapotangazwa rais mtarajiwa wa taifa la Jamhuri ya Tanzania. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote na kurudisha upande wa pili wa studio kwa Mashirima Kapombe, lakini kumbuka mwendo wa saa 3 tutakuwa na zaidi ya hivi, kwa hiyo usikose kwa lugha ya Kiingereza. Naitwa Ali Manzu. Mashirima, kwako basi.
Asante sana Ali Manzu kutoka Tanzania. Bila shaka tuweza kuungana na kikosi kizima cha KTN News huko Tanzania kadri ambapo kura zitaanza kuhesabiwa na matokeo yatakapotolewa. Napumzika kidogo mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu kutoka hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Je, kuna haja ya kutangaza ugonjwa wa saratani kama janga la taifa? Ndilo swali wanalouliza wabunge wanawake wa Kenya wanaoitaka serikali kuweka sheria ya kukabiliana na maradhi haya. Viongozi hao pia wametaja changamoto za kina mama wengi kugundua ugonjwa huo mapema ndiposa wapate tiba ya haraka na kuepuka gharama ya juu ya maradhi hayo. Saida Swaleh anaarifu.
Ni sehemu iliyotengwa katika kijiji hiki. Hema la kubambanya limeandaliwa na vifaa kuwekwa karibu.
Kazi inayoendelea hapa ni sawia na ile inayofanyika katika hospitali kubwa yenye vifaa vinavyostahili. Lakini hapa mpasuaji wa kijijini ambaye hajawahi kutia guu katika shule ya uuguzi, lakini jamii ina imani naye, kufika upeo wa kuitwa ili aje kumwona mgonjwa anayedaiwa kuwa na saratani kutokana na uvimbe alionao mwilini.
Kama mkono imevunjika ama iko namna gani. Ndio nikaingia nikakuja kuona kumbe ni kansa ya mkono na miguu.
Ni hali inayojirudia katika sehemu nyingi humu nchini, huku idadi ya watu wanaofariki kutokana na kuenea kwa maradhi ya saratani ikiwaacha wengi vinywa wazi, ikawa ndio msukumo wa kina mama wa bunge wanaotaka mwafaka kuafikiwa.
If at all the county government have been unable to take care of health services, we'll come up with a bill to make sure that every district has screening equipment for our ladies.
Sisi kama wamama wa bunge, na ndio tumekuja leo sisi wote, kama tutaenda tuwe na bill ya kusema cancer is now a national disaster and we need equipment in hospitals, we will work in solidarity with all the women in parliament.
Wabunge hao wakialikwa kuzungumza na kina mama wapatao 500 waliofika kwenye hafla ya kufanya ukaguzi wa saratani ya njia ya uzazi, wamelaumu serikali kutokana na upungufu wa mashine zinazostahili kuwaokoa kina mama wasioweza kusafiri hadi Nairobi kupata huduma za nafuu kutoka kwenye hospitali kuu ya Kenyatta.
Lazima tujue hata kama tunaenda kupimwa, tuende tupimwe na daktari ule wa halali, sio ule daktari ambaye atanitesa sindano alafu nilale na yeye aanze job. Unaona? Si mnajua hivyo? Kwa hivyo lazima tuangalie ni daktari mgani anatuangalia.
Kando na upungufu wa vifaa, kuna haja ya kukagua madaktari wanaotoa huduma hizi kwa kina ili wasiibuke kuwa walaghai, huku kila kukicha maambukizi ya ugonjwa wa saratani yakizidi. Saida Swaleh.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Joshua Kipkorir na Elizabeth Rumokoi ndio washindi wa makala ya mwaka huu wa mbio za Standard Chartered Nairobi Marathon zilizoandaliwa jijini Nairobi. Wawili hao walitoa shilingi milioni 1.5 kila mmoja kwa ushindi wao. Kwenye mbio za kilomita 21, Patrick Kipngeno na Purity Jebichi waliibuka washindi. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Licha ya hali ya anga kuwa na manyunyu asubuhi siku ya Jumapili, zaidi ya watu 20,000 walijitokeza kushiriki mashindano ya mwaka huu ya Standard Chartered Nairobi Marathon. Huku mashindano hayo yakiwa na sifa ya kuwapa vijana chipukizi nafasi ya kuonyesha makali yao, mashindano ya leo pia hayakuwa kinyume na yale ya awali. Tangia mwanzo ilikuwa ni awamu ya kutambua mbivu na mbichi, huku kila mmoja akijikaza kushinda shilingi milioni 1 zinazotozwa mshindi wa mbio za kilomita 42. Katika upande wa wanaume ushindani mkali ulishuhudiwa, lakini Joshua Kipkorir ambaye alikuwa anashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza alionyesha ubabe wake baada ya kutoa ushindi baada ya masaa 2 dakika 13 sekunde 25. Joshua Kiptoo alikuwa wa pili, huku Hilary Kiplimo akiwa wa tatu. Utata ulitokea pale ambapo Julius Njogu ambaye alimaliza wa pili alipodaiwa kujiunga na wenzake njiani. Katika upande wa kinadada, Elizabeth Rumokoi aliwapiku wapinzani wake na kutoa ushindi kwa kuandikisha muda wa masaa 2 dakika 29 sekunde 32. Georgina Kipkemoi Rono alimaliza wa pili.
Tu ma tactics yangu waliniambia usipike mbele, relax kwa nyuma. Ndio nikaanza kurelax sasa.
Mbio ya leo mimi naona ni mzuri sana kwangu kwa sababu nimekuwa winner ya hii marathon. Sikuwa natarajia nitawin hii marathon, lakini nimeshukuru sana kwa sababu nimewin.
Kwenye mbio za kilomita 21, Patrick Kipngeno alitoa ushindi mbele ya wapinzani wake, huku mshindi wa mbio za Machakos Purity JB akimaliza wa pili. Mshindi wa mbio za Ndakaini Pauline Korikwanga alimaliza wa pili.
Imekuwa competitive kidogo kwangu because hapa nafikiri kila mtu alikuwa ameprepare kukuja hapa, yeah.
Wilfred Kimitea alishinda mbio za kilomita 10 huku Kenneth Koech akiwa wa pili.
Zaidi ya watu 20,000 ambao wameshiriki mbio za leo, lengo kuu halikuwa kutua shilingi milioni 1.5 ambazo zilitozwa mshindi, bali ni kuwasaidia watu ambao wana shida za macho. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, sikuwa tumesahau kuhusu makala yetu ya kila Jumapili ya Wako Wapi. Ni vile tu muda umetupa kisogo kutokana na taarifa za uchaguzi wa Tanzania, lakini si neno, wiki ijayo tutakuwa na makala hayo yatarejea hewani kwa mshindo. Endelea kuwa nasi. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.